Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu. Hii ni maombi, si majini. Hii ni maombi. Huyu ametembea, alikuwa kiwete, kiwete wa kusema. Watu wengi wanamjua. Anajua kwamba si mwanadamu bali sio Geoffrey ambaye mwenye amemponya ni mwenye aliye juu. Biblia inasema hivi, atakaye niamini mimi Kristo atatenda miujiza mikubwa. Kumbuka Paulo alitenda miujiza. Leo nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nijue vile wako, maana ili injili nataka kukuambia leo. Biblia ikasema kwamba Paulo alitenda miujiza, Petero alitenda miujiza kupitia kifuli. Mungu amenipa mtume Geoffrey nguvu za kuwaombea na watembee kwa jina la Yesu. Huwa ukitaka kuona mtumishi wa Mungu Geoffrey mwenyewe leo ndio huyu namtazama hivi tu. Sina ubaya na mtu. Mimi uniongee uniseme, sina shida. Wewe umaskini wako ndio inakusumbua tu na mapepo yako. Mimi ninaombea mtu apone kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu waambie wale watazamaji vile Mungu ametenda. Unaweza shika tu kama unaona iko karibu na wewe. Waambie unashukuru Mungu mambo gani?
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa, kwa sababu nilikuja huko kama niko kiwete sana, lakini leo hii natembea. Nilitoa kutoka pale kwa kitanda hadi kwenye madhabahu. Nashukuru Mungu sana kwa wale wote ambao walinibeba hiyo muda wote, kina Steve, kina Juma, kina Munube, kina Slonji. Nashukuru baba Dadi kwa maana amenitoa kwa umbali, Apostle Geoffrey, hao wote washukuru sana. Amen.
Sawa.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ile umbali amenitoa. Mimi nilikuja huku kama niko kiwete sana, nikaombewa, nilikuwa nabebwa,
Leo ndio wewe.
lakini leo hii mimi ndio najileta mpaka kwenye madhabahu.
Mpaka fimbo na
Hata hii fimbo naona nakuja kuiachilia kwa sababu naona ninapata nguvu. Kwa nini? Kwa hiyo wiki Yes.
hiyo imeharibika. Hiyo. Unapoona watumishi wanapigwa vita, sio wao wanapigwa vita, wanapigwa vita kwa sababu yale madhabahu wanavunja ya kuzimu ya baharini. Sasa mapepo ya kuzimu inakasirika, inatumia mtu kutuzi watumishi wa Mungu. Lakini kwa yote ninajua kwamba Yesu Kristo alituziwa mambo mengi, lakini yote aliyashinda. Nasi pia mitume na manabii tutayashinda yote. Ninajua kwamba hamutanisupport, hamutasema ya kwamba Mungu alitenda, mtasema ni majini, mseme nilienda kuzimu, mseme nilienda kuchukua vitu, lakini nakwambia leo Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele. Kama wewe ulienda, enda, na kama ulienda, ngojea matokeo inakuanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali amenifikisha. Ninajua majaribu ni mengi katika safari ya wokovu, bado nashukuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka Petero alikuwa anaponya kupitia kifuli. Mtume Geoffrey naponya kupitia mikono aliyenibariki Baba. Kumbuka Paulo alikuwa anaponya kupitia vitambaa, alikuwa anatuma vitambaa mpaka mahospitali zinaponya watu. Na hiyo yote mjue Yesu hakuyatenda hayo, ni nguvu zake sasa zinafanya kazi. Yesu amenituma niwaombee wanaonyenyekea. Kama unayonyenyekea katika Kristo, hakika utafaulu na utasimama. Toeni moyo wako katika Kristo na utabarikiwa sana. Huyu ni Mtume Geoffrey, barikiwa sana. Shalom, shalom.